Kufika mbali kwenye maisha yako, huwezi ukawashinda wafalme wa giza kama hutoi sadaka. Ufalme wa giza unajengwa na sadaka, na ufalme wa nuru unajengwa na sadaka. Mfalme wako ni Baba wa mbinguni, alitoa mwanae sadaka. Kama hutoi sadaka, haumwabudu Mungu, unaona Mungu ni mwongo, kwa sababu Mungu kutokuwa kwetu alitoa sadaka. Kuna mtu ananielewa? Yes. Mungu ni wa kwanza kutoa sadaka kwenye Biblia, wa kwanza. Kamilifu. Unaelewa?
Amen.
Ukiongea na watu, ukiongea mambo ya sadaka watu wananuna. Rafiki, nikwambie mimi raha yangu ni kuona unakuja kanisani kuhubiria namna hii. Amen. Lakini what I know, Mungu atawainua kunguru hata kutoka mbali waje wanilishe mimi.
Yes. Yes. Yes.
Wanawake wa Israeli walishindwa kumlisha nani? Eliya. Wale walishindwa kumlisha. Eliya alikuwa na uwezo wa kuondoa njaa, wa kufanya maisha yaendelee kuishi. Angalia, mahali alipo nabii lazima uishi.
Yes.
Hata kama kuna njaa lazima uishi.
Yes.
Hata kama kuna magonjwa lazima uishi.
Yes.
Watu wengine mko hapa najua mna maukimwi, mna manini, lakini hujui una survive kwa sababu yuko nabii.
Yes. Amen. Oh yes.
Hiyo nakuhakikishia. Kama nakudanganya, chomoka. Hautamaliza miezi miwili. Kinachokufanya una survive ni kwa sababu yuko nabii. Watch this. Nakutolea mfano wa mwanamke wa Sarepta. Biblia inasema kulikuwa na wajane wengi katika nini? Katika Israeli.
Yes.
Lakini Elia hakutumwa kwa, akatumwa kwa mwanamke wapi?
Wow.
Sasa maana yake walikuwa wamheshimu Elia. Walikuwa wamheshimu, walikuwa wanamchukulia kawaida.
Yes.
Walikuwa wanaona haswa maana hana kitu chochote. Sikiliza, wakafa na njaa wote. Lakini yule mwanamke wa Sarepta, karama hiyo si prakata.
Yes. Amen.
Na si utasoma kwa wakati wako.
Yes.
Yule mwanamke wa Sarepta akaishi katikati ya njaa. Maana yake ni nini? Maana nakwambia maisha ama uhai ndani ya nini? Ya unabii, mabano nabii. Elia akamwambia nipikie mimi. Alipokutana na Elia, yule mwanamke alikuwa anaokota kuni. Elia akamwomba maji ya kunywa. Hakuishia pale kuomba maji ya kunywa. Akamwambia naomba unipikie mkate nile. Akamwambia yeye, bwana, mimi unavyoniona mimi hapa nimetoka kuokota kuni na unga nilionao hautoshi. Umebaki tu wakula leo, tutakapopika mimi na mwanangu tule tufe. Naongea na mtu hapa. Elia akamwambia nipikie mimi kwanza nile. Maana yake kabla hujaanza kujifikiria wewe, fikiria nabii kwanza, alafu mengine yatakuja kufuata.
Amen. Yes.
Ukimwaza nabii kwanza, umemwaza Bwana kwanza.
Yes.
Sikiliza nikwambie, wangapi wanamtafuta Mungu hapa? Nyosha mkono wako. Wangapi wanataka kuona Mungu hapa? Wewe ni mnafiki. Kama uniheshimu mimi ambaye Mungu ameniweka, huyo Mungu huwezi kumpata.
Yes.
Mimi ni daraja la kumwona Mungu nayemtafuta.
Amen.
Kama uheshimu mafuta nilionayo, kama uheshimu aliyewekwa na Mungu, huwezi kuruka ili kaniruka mimi afu ukaenda kwa moja kwa moja. Aliyemwona Bwana amemwona Baba.
Yes.
Aliyemwona Baba amemwona Mwana.
Yes.
Aliyemwona nabii amemwona Mungu. Na aliyemwona Mungu amemwona nabii.
Yes.
Kwa kuna watu unafikiri labda sijui, no. Kuna siku mtanitafuta kwa gharama. Kuna siku mtanitafuta, mtapanda magari, mtanitafuta mahali nilipo. Mahali huu utakuwa ni mkubwa mno. Utalazimika upande magari unifuate. Naongea na watu hapa. Yes. Iko hivi. Elia akaenda kule Sidoni. Alipokwenda kule akakutana na mjane. Wale wajane kwa nini walikufa kwa njaa?
Natakiwa nijue nabii analala wapi, anavaa nini, anakula nini, usafiri wake ukoje wa kanisa, watoto wake wanasomaje. Wanawake wa Israeli wale wajane, kwa nini walikufa na njaa? Kwa sababu walikuwa wanamchukulia Elia poa, walikuwa wanamdharau, walikuwa wanajua ni mtumishi wa Mungu, walikuwa hawajui ni na Mungu. Mungu akamwambia ondoka. Mungu akamtoa pale akampeleka sehemu nyingine. Maana Mungu aliondoa uhai kwao. Mahali alipo nabii kuna uhai. Mahali alipo nabii kuna uhai wa watu.
Oh yes.
Mahali alipo nabii kuna uhai wa afya za watu.
Amen.
Mahali alipo nabii kuna mafanikio ya watu.
Yes.
Mahali alipo nabii kuna ajira za watu.
Amen.
Mahali alipo nabii kuna ushindi wa watu.
Yes.
Mahali alipo nabii kuna kuishi kwa watu.
Amen.
Hiyo ndio imekuja kuwapa siri.
Amen.
Leo nimepaka makeup na lipisheni unang'aa namna hii. Isingekuwepo mimi nataka kwamba usingekuwepo.
Amen.
Hiyo nakupa leo nimekuja kutoa kaa.
Yes.
Aidha uende kanisani au uendelee kukaa.
Yes.
Nimekuja kutoa kaa.
Yes. Amen.
Na mwaka huu nataka mjengee nyumba yenu ya kuishi.
Amen.
Marufuku kukaa kwenye nyumba ya kupanga.
Yes.
Wanawake Israeli wakafa. Mwanamke wa Sarepta akawa salama.
Yes.
Kabla hujajiwazia wewe, ukijiwazia nabii kwanza. Kabla hujala wewe, ukimlisha nabii kwanza, wewe cha kwako hakitapungua, kitaendelea kuwepo.
Yes.
Unataka biashara yako iendelee kuwepo?
Yes.
Unataka duka lako liendelee kuwepo?
Yes.
Unataka uhai wako uendelee kuwepo?
Yes.
Anza kujiconnect na
Amen. Nabii. Amen.
ile kwa siri.
Amen.
Hiyo ni siri.
Amen.
Chochote ukinifanyia mimi hujanifanyia mimi.
Yes.
Chochote utakachonifanyia hujanifanyia mimi. Umemfanyia Bwana.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Nani yuko tayari? Nani yuko tayari kupata mambo makubwa? Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Uko tayari?
Amen.
Nataka watu wachache, sitaki watu wengi. Nataka watu wa kushuhudia. Baada ya wiki 3 watu washuhudie.
Amen.
Si kushinda mwenye watu washuhudie. Kwa maisha yako yako ndani ya unabii.
Amen.
Bracket nabii.
Amen.
Ama nabii wa gizani ama nuruni.
Yes.
Utajaza mwenyewe.
Amen.
Yule mwanamke akaishi. Akaambia, sikiliza mama, nipikie mimi kwanza. Mimi nile. Hapo akamwambia, nikila nikishiba mama. Mimi nikila nikishiba. Maana mimi ndio uhai wako. Nikila nikishiba mimi, kapu lako na chupa yako havitapungua mpaka njaa itakapoisha.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachosema?
Amen.
Sema maisha ndani ya unabii.
Maisha ndani ya unabii.
Niendelee.
Yes.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Yes. Mimi kwanza nile. Alafu wewe na mtoto wako mtakuwa salama. Siki kanuni za Biblia ziko pale pale. Sasa angalia, kuna watu wengi wanataka maombi, wanataka kufunguliwa, lakini wako nje ya kanuni za Mungu. Kanuni zinashindwa kuwasaidia.
Yes.
Lakini ili kanuni za Mungu zikusaidie, lazima uzifuate hizo kanuni.
Amen. Amen.
Ili kanuni za Mungu zikusaidie kwa habari ya ulinzi, kwa habari ya baraka, kwa habari ya mafanikio, fuata hizo kanuni, hapo utashangaa.
Amen.
Utashangaa. Na mwaka huu aliniambia watu ambao tuna fungu la kumi, wengine watafiwa na watoto wao. Wengine watagonjwa, yaani wengine mambo yakawapata wengi. Ni karash. Mimi nanyamaza kimya. Mimi ni mjumbe wa Bwana. Mimi naongea ambacho naongea ambacho. Naongea kweli. Sasa sija nakukuta usije kwa kitu sijakwambia. Ngoja niendelee. Nasema niendelee.
Endelea.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Na unisikilize kwa makini. Kuna watu maisha yanapokuwa magumu, maisha yanapokuwa magumu, Dini wakifikiri kwamba mganga anaweza akawasaidia, pepo aweze akamtoa pepo mwenzake, wala mganga aweze akamfikirisha mganga mwenzake. Mtu anachoongea
Yes.
sio kwa Mungu. Kama kuna unabii mbaya kwenye maisha yako, maanake kuna roho inayosimamia huu unabii mpaka kitu kizaliwe. Maanake kuna uhai ndani ya unabii huo mpaka kitu kizaliwe. Kwa mfano, mtoto hawezi kuzaliwa kama ndani yake hakuna roho ya uhai. Ukiona mtu mjamzito alafu mtoto anacheza, maana yake ndani kuna roho ya uhai. Anaelewa, I don't know kama anaelewa. Kama mtoto hachezi, maana yake roho ya uhai imeondolewa, limebaki lile nyama nyama tu. Kwa hiyo hakuna mwenye uwezo wa kuondoa unabii wa kishetani kwenye maisha yako unless umekuja kwa nabii. Kwa nabii wa kweli, sio nabii, sio kila nabii nabii.
Amen. Yes.
Kwa nabii wa kweli. Sema kwa nabii wa kweli.
Nabii wa kweli.
Yes, sio kila anayekutabiria ni nabii wa kweli. Ama sio kila anayekutabiria anakutabiria kwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Mwingine asikuona roho nyingine ndani.
Kabisa.
Mtu anaelewa?
Amen.
Hata Paulo na Sila walitabiriwa na kijakazi aliyekuwa na pepo uaguzi, na alichokisema chote yule kijakazi vilikuwa vya kweli.
Ndio. Yes. Yes.
Na yule kijakazi alikuwa anamtaja Mungu, anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai.
Yes. Ndio.
Maana yake naye alikuwa anakanyaga kusali, lakini majamaa walikuwa wako sensitive.
Yes. Yes.
Leo hii anaweza akatokea nabii yoyote tu, anaweza akatokea nabii yoyote. Unaweza ukaenda kwa nabii yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama maisha yako yako ndani ya unabii wa nuru ama unabii wa giza, na hakuna unabii bila nabii, na vyote nilivyokuambia ni vya kweli. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa eh? Kuna mtu mmoja ananielewa hapa eh? Kuna mtu mmoja ananielewa hapa eh? Leo nimetumwa na Bwana nisimame kinyume na unabii wa giza unaishi ndani yake. Leo utoke kwa jina la Yesu. Maisha yako yafanikiwe, maisha yako yastawi, mwanao wastawi, kazi ustawi, ustawi mshambani, ustawi na mjini, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mfano namuona mtu mmoja, binti huko hapa, nasikia sauti inaniambia huyo anaishi ndani ya unabii wa kishetani, lakini hajui. Aliambiwa kuolewa ataolewa, lakini kwa habari ya kupata mtoto hakuna. Leo utatoka ndani ya unabii. Sitakutaja jina. Marakuvra kiba harebina magore riko brahanishketeradu. Leo nakutoa ndani ya unabii wa giza, nakutoa ndani ya unabii wa giza, nakutoa ndani ya unabii wa giza, nakutoa ndani ya unabii wa giza kwa jina la Yesu. Mimi nasema hivi, unaolewa na utazaa kwa jina la Yesu. Shout yes. Oh, yeah. Nasikia kuna nabii mtu mwingine wa giza atasema huyu atafanya biashara, lakini hatafika kwenye ile piki anayopenda afike kwenye ile piki ya biashara.
Yes. Yes.
Atakuwa ni mtu wa kuzurura, atafanya biashara karibia atafanikiwa na anarudi nyuma. Mimi huko hiyo. Kama Unaenda YouTube kwa jina la Yesu. Leo nimetumwa na Bwana. Umbali sio kitu. Distance not a barrier. Leo nakutabiria wewe, cha kwanza na kutoa kwenye unabii wa kishetani na kuweka kwenye unabii wa kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Listen, lazima ukutane na nabii atakayetabiri kinyume na unabii unaoishi mbaya.
Yes.
Lazima hakuna hatumlazimishi. Narudia, sikulazimishi. Biblia inasema mwaminini Bwana Mungu wenu mtakiji
Yes. Katika
waamini na nabii zake mtafanyaje?
mtafanikiwa.
Yaani ni principle. If you don't believe in me, you will not prosper.
Yes.
Haya.
Amen.
Ipo kama una mafanikio lakini mafanikio hayo hayako ndani ya unabii wa Mungu, hujafanikiwa, ni ya muda.
Yes.
Lakini kama kuna mtu hapa ana kidogo hajafanikiwa, lakini ndani hicho kidogo kiko ndani ya unabii wa kimungu, huyo amefanikiwa.
Yes. Yes.
Kuna mtu ananielewa? Ni kweli umezaliwa, unakula vizuri, unaishi vizuri, lakini ili uendelee kuwa hai, ili uendelee kuwepo, ili uendelee kusurvive, unahitaji uishi ndani ya unabii.
Yes. Amen. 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 Amen.
Kuna mtu mmoja amesha kunielewa habari za
Yes.
Na kumbuka unabii in the within a time. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Nataka kuishi ndani ya unabii leo.
Amen.
Leo natabiria watu. Hata kama nikija kwako na mimi nikikuchekea, unatakiwa kusema napokea. Hata nikija kwako na mimi nikikuona. Naongea na watu hapa. Sema yes.
Yes.
Sema yes. Sema yes.
Yes.
Huku nyuma kama umechangamka kidogo, sio sana. Huku nyuma nisikie yes. Huku nyuma amelala kama nyoka huku nyuma. Hapo nataka nisikie yes.
Yes.
Hapa nyuma nisikie yes, yes. Hapa nyuma ina maana kuna baridi, itabidi niwawekee jiko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo unatoka ndani ya unabii, maisha yako unayatoa ndani ya unabii wa kishetani. Iwa ndani ya unabii wa nini? Wa kishetani. Nataka niweke kwenye ule una maisha halisi kwenye unabii wa kimungu. Maana yake kama Mungu alivyosema, kama Mungu alivyokuumba, kama anavyotaka, kama anavyopenda, kama anavyokuwazia, iende kutokea, iende kutokea. Are you ready? Uko tayari? Leo unatoka ndani ya unabii wa kishetani, unabii wa bibi, mzaa baba, mzaa mama.
Oh yes.
Leo nakuleta ndani ya unabii wa Jehova. Leo Jehova amesema. Haleluya. Kuna watu wameshaanza kupokea, kuna watu wameshaanza kuwa na akili.
Yes.
Oh, kuna watu wameshaanza kuwa nini? Na akili timamu. Kuna watu wako ndani ya unabii kwamba hawatakuwa waolewe, ama wakiolewa wasikae na mume. Mimi leo nakutoa ndani ya unabii, utaolewa na utakaa na mume. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wanaishi ndani ya unabii kwamba wakifika umri fulani wameshafanyaje? Wamekufa. Kwamba ukifikia umri fulani ndio kikomo chako cha kuishi. Na wengine watu hapa, uko hapa unajiona uko sawa, uko okay kwa sababu umevaa, unakula, unalala, lakini maisha yako, maana maisha au uhai ndani ya unabii, uko ndani ya unabii, lakini wa kifo chako kwenye umri fulani. Leo Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni nabii ziti, wewe si nabii. Wewe ni nabii ziti, wewe ni nabii. Ah. Toa hiyo. Wewe si nabii. Lakini leo unatakiwa utoke katikati ya unabii mwingine ambao unauona. Unatakiwa utoke katikati ya unabii ambao unauona. Alafu you are not aware kwamba uko katikati ya unabii. Hallelujah. So you have to fast, you have to pray. Unataka ufanyaje? Yes. Utoke kwenye katikati ya unabii mbaya wowote. Na maanisha anaposema mbaya wowote, sema chochote kibaya.
Chochote kibaya.
Wa magonjwa, wa mauti, wa nini, wa nini, wa nini. Alafu akitoka hapo tena anatakiwa aanze wiki hii. Kwa sababu aliniambia wiki hii baada ya mwaka mpya ataondoka. Kwa hiyo wiki hii ukaanze popote utakapokwenda, ukaanze.
Amen.
Somebody shout yes.
Yeah.
Naongea na watu hapa eh. Jua utaona kwamba ni kitu gani umewekwa katikati ya unabii gani. Na tena ikifika siku ya pili tayari utajua na utalia sana. Sasa